Kupita kwenye mfumo. Tunatamani dharura zote za mkoa zipite kwenye mfumo ili iwe rahisi kwa sisi kujiassess na kuona namna gani tunaweza kuboresha huduma za mama na mtoto. Kwa hiyo hizi bypass bado ni zile namba za emergencies ambazo hazijaweza kupita kwenye mfumo. Complete vis-a-vis cancelled trip, hapa unaweza kuona trip ambazo zimekuwa cancelled, trip ambazo zimekamilika, lakini zile ambazo kwa mfano zinasubiri pick up, hapo unaweza kuona bado Morogoro mpaka sasa hivi kuna mama ambaye labda amepigiwa simu kwenye kituo cha afya bado dereva hajafika, kwa hiyo unaiona ni moja. Na wakati mwingine kama bado inahitaji follow up, labda mama ameshasafirishwa ameshafikishwa, lakini bado hatujapiga simu kujua hali ya mama na mtoto, hapa kwenye taarifa utaweza kuona zote. Hapa chini mheshimiwa, ni kwa mfumo tu wa picha inayotoa maelezo ya hapo juu ambayo niliyasema awali, na inatoa pia efficiency of transport, average distance ni kiasi gani. Kwa kama kule ambavyo tuliona kwenye map, huku inakuwa reflected pia average distance ilikuwa kiasi gani, total distance zilikuwa ngapi, average number of trip per driver ni kiasi gani. Hapa mheshimiwa mkuu wa mkoa na hasa wajumbe wengine, inaonyesha transportation ilikuwa kwa asilimia ngapi. Kwa hiyo tumetumia kwa mfano ambulance kwa asilimia ngapi na tumetumia community driver kwa asilimia ngapi. Na nadhani hii pia itatusaidia sisi kuona matumizi yetu mazuri ya ambulance na kama kuna changamoto tuone mahali ambapo tunaweza tukarekebisha. Huku mbele inatuonyesha kwa wilaya zetu kwamba wilaya hipi imesafirisha kwa community driver zaidi ama kwa ambulance zaidi, na itaturahisishia pia sisi kujua kama wilaya ina ambulance za kutosha, kwa nini community drivers ndio wanasafirisha zaidi kuliko ambulance. Hapa chini tunaona emergency by types kwamba hizi labda zilikuwa ni labor ama antepartum ama postpartum. Hapa tunaona kwa statistic vizuri, na nadhani kwa sisi ambao ni wahudumu wa afya tunaweza tukawa tunaona namna gani tunaweza pia tukaboresha kwa kuangalia changamoto nyingi zinatokea wapi. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa tuna ile ambayo tulizungumza triage condition, inasaidia pia kubalance ama kufanya triangulation of data, vituo vinavyosafirisha versus conditions za mama ambazo zinasafirishwa kwa wingi ni za namna gani. Kwa hiyo hapa tunaweza kuona kwamba hali ambazo zinatokea za rufaa kwa sehemu kubwa ni zipi, na je, rufaa hizi zinaweza kuzuilika ama kutokuzuilika kwa namna gani? Lakini cancellation reason, kwa mfano kuna mahali pengine watu wanapiga simu alafu baadaye wana cancel trip. Sasa tunashindwa kujua kama ulipiga simu kusema una dharura, sababu inakuwa nini tena baadaye kucancel kwamba hakuna dharura. Je, ulifanya, yani kwa nini tulifanya hayo maamuzi? Kwa hapa tunapata sababu ya kwamba kwa nini tulipata cancellation ya zile dharura ambazo zilipigiwa simu awali. Je, ilikuwa ni kwamba kulikuwa kuna car breakdown ama watu walikuwa hawapokei simu ama no further transport needed? Na kama no further transport needed, kwa nini tulipiga simu awali kuomba, ama tulidhani ambulance iko mbali? Je, ambulance iko karibu? Kwa hapa kwenye mfumo inatusaidia. Na mwisho kabisa hapa inatusaidia kupata kwa ujumla kabisa cases zipi ambazo tayari zimekwisha kamilika, closed case, mama na mtoto wako salama, zipi zinahitaji payment kwa percent ngapi, zipi zinahitaji follow up na zipi bado ni open case. Kwa hiyo